Na naomba Mheshimiwa Rais uniruhusu kutoa mfano tu wa dedication ya timu tuliyokuwa nayo. Na hapa niwataje secretariat. Manake Mheshimiwa Rais, hawa kuna wakati walilala pale Benki Kuu tulikokuwa tunafanyia kazi mpaka asubuhi. Lakini kuna binti mmoja ambaye Chief Secretary uridhia tumwazime kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anaitwa Jema. Jema alikuja akiwa na ujauzito. Nikaanza kuwa na wasiwasi. Namuuliza Jema, vipi? Akasema usiwe na wasiwasi. Tumeendelea naye mpaka naona kama muda unafika. Jema vipi? Akasema usiwe na wasiwasi. Mheshimiwa Rais alifanya kazi na sisi, alienda kujifungua tu akarudi, na mimi nikawa namtania, akasema nafikiri mjukuu wangu ningekuwa natoka kabila fulani hivi ningemuita Tume ya Kodi. Lakini natoa hii personal story Mheshimiwa kuonyesha dedication ya timu ambayo kwa kweli wewe na Chief Secretary mmenipa. Nashukuru sana. Nashukuru viongozi wakuu pande zote mbili za Muungano waliopo madarakani na wastaafu, pamoja na viongozi wengine, wananchi na wadau mbalimbali kwa ushirikiano wao. Wakuu wa mikoa na timu zao, naona wengine wako hapa, walitupokea vizuri na kutupa ushirikiano mkubwa sana. Ni dhahiri kuwa bila moyo wa uzalendo na ushirikiano wao, tume isingekamilisha jukumu hili kwa ufanisi na ukamilifu. Nawashukuru pia mabalozi na wawakilishi wa mataifa ya nje na mashirika ya kimataifa ambao nao walitupa ushirikiano na mawazo yao. Na nawashukuru sana wale wa zile nchi nne tulizotembelea ambazo ni Uingereza, India, Vietnam na Jamhuri ya Korea. Mheshimiwa Rais, ulituagiza twende kupata uzoefu wa nchi nyingine. Na kwa lengo hilo, kama nilivyosema, tumetembelea hizo nchi na tunawashukuru sana mabalozi wa nchi hizo hapa na wakwetu kule waliko, lakini zaidi Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje waliofanikisha ziara hizo. Kipekee kabisa Mheshimiwa Rais, napenda mbele yako mimi na wenzangu tumshukuru sana Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Dr. Moses Pogole Kusilika. Kama alivyokiri mwenyewe, alitupa msaada na kila ushirikiano na kutuvumilia sana katika kutekeleza majukumu uliotutuma. Mheshimiwa Rais, usiporidhika na mapendekezo haya, lawama zote ni kwetu, sio kwa Chief Secretary.